Serikali imetoa zaidi ya shilingi milioni 240 kwa ajili ya kuwajengea mabweni wanafunzi wenye mahitaji maalum wakiwemo walemavu wa ngozi katika shule ya msingi Ikungi Mchanganyiko wilayani Ikungi mkoani Singida, baada ya adha kubwa waliokuwa wanaipata wanafunzi hao ya kukosa malazi, jambo ambalo lilikuwa likihatarisha usalama wao. Hayo yamesemwa katika ziara ya mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Binilith Mahenge, ambaye ametembelea shule hiyo ili kujua changamoto wanazokumbana nazo wanafunzi hao, ambapo mkurugenzi wa halmashauri ya Ikungi Justin Kijazi anaeleza.
Watoto hao walikuwa hawana choo. Lakini vile vile niseme kwamba tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kipindi kifupi kama ulivyosomewa kwenye risala hii tumeweza kupata takriban milioni 250 na 40 na kitu. Fedha hizi zimekwenda kuongeza na zitakwenda kuongeza miundombinu na kutatua changamoto ya watoto katika maeneo haya.
Haya mabweni yanaweza kukamilika kwa muda ule ule tuliokamilisha majengo ya Uviko ili watoto waanze kutumia mabweni. Kwa hiyo mimi nadhani msingi ni fuateni michoro, simamieni vizuri. Hizo hatua za kuwasilisha wananchi ni muhimu kwa sababu wanaweza kachangia nguvu kazi.
Mashuka tunahitaji 166, tuna mashuka 103, tuna upungufu wa 63. Blanketi tunahitaji mablanketi 83, yaliyopo hakuna na upungufu ni 83.